Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema hakuna Mtanzania atakayekufa kwa njaa na serikali haitafunga mipaka ya nchi kwa kuzuia mfumuko wa bei ya chakula uliopo kwa sasa, bali itapunguza gharama za pembejeo na kumpa mkulima nafasi ya kupata faida ya kilimo. Waziri Bashe amesema hayo mbele ya Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo alipokuwa kwenye maadhimisho ya sherehe za miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM zilizofanyika mkoani Morogoro.
Kilimo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kumekuwa na hoja ya mfumuko wa bei na umesema niielezee, na naomba hapa tusikilizane vizuri sana ndugu zangu wana Morogoro na Watanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sekta ya kilimo toka tunapata uhuru ilitengenezwa katika mawazo na mentality za kikoloni kwamba wakulima kazi yao ni kulima tu, halafu wakivuna mazao yao yanageuka mali ya umma. Hiyo biashara kwenye serikali ya awamu ya sita haipo. Mazao ya wakulima ni mali ya wakulima kama lilivyo duka la mangi. Mkulima atavuna, atalima, atavuna. Serikali tumefungua mipaka, tutauza mazao ya wakulima popote katika nchi hii. Na naomba watu wazungu, read my lips, wanasema waangalie ninachokitoa kinywani kwangu mimi kama waziri wa kilimo. Muda wa kumfanya mkulima wa nchi hii masikini, kumwonea, akienda shambani anaenda yeye na familia yake na ukoo wake, akivuna tu mapolisi, ma DC, mkuu wa mkoa, waziri, tunasema hakuna kuuza mazao nje. Wewe umelima, kama unadhani rais, nenda shambani. Hatuwezi kuondoa mfumuko. Na mimi katibu mkuu niseme, na naomba nieleweke, kuna watu wanapita kwenye masoko kupiga picha. Niwaambieni nyinyi mnaopiga nao picha masokoni, mnawaongezea tu status kwenye Instagram na Twitter, hakuna kitakachobadilika. Hatuwezi kuondoa mfumuko wa bei kwa kumtia umaskini mkulima. Hakuna principle ya namna hiyo ya uchumi kokote. Tutaondoaje mfumuko wa bei? Na nini serikali ya Samia Suluhu Hassan inafanya? Na naomba mnisikilize. Serikali ya Mama Samia imechukua njia mbili kuondoa tatizo la mfumuko wa bei katika nchi. Njia ya kwanza tunayofanya, serikali inanunua mazao kutoka kwa wakulima na kuhifadhi, na pale ambapo bei inapanda tunayaingiza sokoni kwa bei ya nafuu. Na tumeanza sasa. Mpaka sasa tumeshaingiza sokoni tani 23,000 za mahindi, na hivi karibuni tutaingiza sokoni wastani usiopungua tani 40,000 kwa wananchi. Lakini nieleweke, hatuwauzii wafanyabiashara, tutauzia wananchi mmoja mmoja. Ataenda kwenye kituo, atanunua mahindi yake, ataenda kusaga. Na mpaka sasa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tumeshapeleka chakula kwenye halmashauri 47. Sio kazi ya mkulima kunilisha mimi Hussein na kumlisha katibu mkuu wa CCM. Kazi ya mkulima ni kujilisha yeye na familia yake na kujiondolea umaskini. Hatua ya pili tunayochukua kama serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua, na hii ndiyo njia ya kisayansi, tutapunguza mfumuko wa bei Na kuongeza idadi ya chakula kinachoingia masokoni, tukiongeza tija ya mkulima. Serikali inatoa ruzuku ya mbolea ili wakulima walime, wavune chakula kwa wingi, kiingie masokoni, wauze kwa faida. Na mpaka sasa tumeshatoa ruzuku tani 247,000 ya mbolea, na tutaendelea kutoa ruzuku mpaka msimu wa kilimo utakapokwisha, na mwaka ujao wa fedha tutatoa ruzuku, na mwaka kesho kutwa tutatoa ruzuku ili kuongeza tija ya mkulima wa nchi yetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hakuna mkulima anaweza kwenda kununua mfuko wa mbolea kwa 140,000 hapa, halafu tutarajie uzalishaji uongezeke, bei ya chakula ipungue sokoni. Wanaofikiri tutaondoa mfumuko wa bei kwa kufunga mipaka wamefilisika kifikra. Tutaondoa mfumuko wa bei kwa kupunguza gharama za uzalishaji, kuongeza tija na kumfanya kila Mtanzania anayelima apate faida kutokana na mazao yake. Wakulima wakiendelea kupata hasara, wakawa hawapati faida ya mazao yao, kitakachotokea wataacha kulima. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilimsikia mtu anasema hivi, kwa nini serikali ya CCM inatoa ruzuku nyingi kwenye kilimo wakati ambapo hatuoni kodi ambayo wakulima wanalipa? Nikasema huyu jamaa kachoka na yeye. Nilisema kwanza wafumbe macho, wafikiri kila mkulima analima gunia zake 4 za kula yeye na familia yake, kitatokea nini? Na wauliza kitatokea nini? Kwa hiyo wapige hesabu kama wakulima wa nchi hii wakiendelea kupata hasara kutokana na tabia yetu ya kufikiri kwamba tukizuia mazao yao eti sisi ambao hatulimi tutakupata chakula cha bei rahisi. Haipo hiyo. Mimi napenda kuwaambia ukweli. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itamlinda mkulima kwa kumpa ruzuku, kuongeza tija, kumfungulia masoko, na wakati huo huo itamlinda mlaji kwa kununua chakula cha kutosha kutoka kwa wakulima, na pale ambapo bei inapanda tunaingiza chakula sokoni kama tulivyoanza kufanya sasa hivi. Hiyo ndiyo hatua ambayo serikali inachukua. Mimi kama waziri sintakuwa tayari kumshauri rais wangu kuwatia umaskini wakulima, kwa sababu hiyo sio nia ya rais wetu. Haiwezekani sote tukakaa tunajenga mjadala wa kwamba taifa letu, kwanza ni kuhakikishia hakuna Mtanzania atakufa kwa njaa, serikali ina chakula. Lakini hatuwezi kuondoa mfumuko wa bei ya chakula kwa kufunga mipaka. Tutaondoa mfumuko wa bei ya chakula kwa kuongeza tija mashambani, kupunguza gharama za uzalishaji na kuwafanya wakulima wa bonde la Kilombero, wa Dakawa, wa maeneo ya Kilosa wanaolima mpunga walime mara mbili kwa mwaka. Na mwaka ujao wa fedha, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tutajenga jumla ya mabwawa 125 katika nchi yetu, na mabwawa yote yatahudumia wakulima na maeneo ya wafugaji. Tulivyokubaliana na wenzetu wa Wizara ya Mifugo, tunatoa extension ya maeneo ya kunyweshea nje ya mabwawa ili wafugaji wasiingie kwenye chanzo cha maji kinachohudumia wakulima.